Chokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama.
Bora nikuanike maana utaumaliza.
Nitaumaliza kila nikionja muhogo naona mtamu, nikionja muhogo huu naona mtamu. Mwisho atamalizia tumboni bure.
Ndio hivyo utaenda ushangaa utaweka mboga.
Jeremia, hebu chukua kiti uje.
Mbona leo yuko hivi?
Nakwambia si unamjua kaka yako. Mara leo leupe, leo jeusi, sasa leo hapa kanuna sijui kanunishwa nini, anajua yeye mwenyewe.
Anataka kumfanana na marehemu babu yani.
Nakwambia wamefanana sura mpaka na roho, tabia moja.
Anakuwa na kisilani.
Yaani kwa kweli ni hatari. Umekutana na babako mdogo huko?
Baba mdogo amekuja?
Amekuja, amesema amepeleka simu yake kwenye chaji, haina chaji.
Hapana, sijakutana naye. Labda kama tutakuwa tumepishana. Lakini kama amekuja atatukuta. Ama mimi kuna kitu nilikuwa nataka tuongee hapa.
Nakusikiliza.
Utaniwia radhi kama nitakuwa nimekukosea adabu. Hivi kile kikao mlichokuwa mmekaa wewe na mama Nyanjige, mlikuwa mnajadili kuhusu nini?
Naona na wewe ulikuwa mjumbe. Nadhani kila kitu umekisikia tulichokijadili.
Mama, mimi ni kijana wako na mara nyingi nimekuwa nikijitahidi sana nisikukosee adabu, lakini naona mama kama unanilazimisha nionekane ni kijana ambaye sina nidhamu kwako. Mama, nakuomba ukae mbali na swala la Zena. Acha kumjadili Zena kwa mabaya. Zena hana kosa lolote kuwa karibu yangu. Lakini kwa nini inafikia hatua wewe unamjadili kuhusu kumwendea kwa mganga? Na kuomba mama yangu, mtoto wa watu asije akadhurika.
Ni kweli mama?
Jeremia, naomba ushike adabu yako. Tena leta heshima kwangu. Umefikia kunidharau namna hiyo eti? Mimi nimwendee kwa mganga mwanamke wako natafuta nini? Ana nini hasa? Ana lipi?
Mama, mimi najua heshima huwa inafata mkondo baada ya kuwa umeutengeneza mkondo ili heshima ifate. Sasa mimi naona wewe utengeneze mkondo. Najua kila siku utakuwa unaniona mimi Jeremia sina nidhamu na kukosea adabu na kukosea nidhamu, na utaniita majina yote ya duniani mabovu na mabaya. Lakini ni kwamba mimi nimefika muda mrefu, nimesikia kila mlichokuwa mnakijadili, na hadi swala la nyinyi kujadili kuhusiana na picha ya Zena na ya kwangu ili mpeleke kwa mganga. Mama, fanya vyote, lakini nakuomba msije mkamdhuru mtoto wa watu. Ni bora unidhuru mimi, lakini mtoto wa watu naombeni muache kama alivyo. Eh? Mama, wewe hauko hivyo. Nini kimekupata mama yangu?
Mama, ni kweli mlikuwa mjadili kwenda kwa mganga?
Labda kitu kingine tu ambacho hamkijui ni kwamba mimi Zena nampenda sana. Yaani naweza nikasema ninampenda kuliko mtu yeyote. Na kama mama mtaendelea kwenye hili swala, kama utaendelea kwenye hili swala, mimi hapa kwako nitahama. Labda nimekubana.
Hey, wewe jichanganye. Jichanganye, hapo ndio utakapojua wewe ni pande langu la nyama au. Na nakwambia hivi, tuone kama huyo mwanamke atakuja hapa. Tuone.
Mama, ni kweli mlienda kwa mganga?
Shaki maswali yako. Wewe mwenyewe kwako yanakushinda, utayaweza mwenzio? Ni kwani mnaenda kwa waganga? Wewe si una ya kwako kabisa hapo, tena mengi tu. Wewe mama nini?
Mama, nilikuwa nakuuliza tu nikupongeze.
Unipongeze nini? Nimeshinda kwenye nini? Nenda kapike huko, uongo tu. Unanipongeza nini? Nimeshinda. Unipongeze. Ya kwako na mvuta bangi wako yamekushinda ukaweze ya Jeremia.
Ndio wale wale tu hapa, mimi na watoto na shida, maswaibu matupu haya. Yaani kwa kweli kuzaa sikupata wallahi.
Asijidanganye kutuletea visheria vyake, eti kisa kwa sababu amekabidhiwa, atachoka tu.
Yaani tena kama mimi kwangu. Yeye mwache alete hicho kielele chake. Anajifanyisha hayo mamlaka, anataka mwekee nani hapa? Atamwamlisha huyo ambaye amempa hayo mamlaka.
Alafu mbona ana kielele sana hivi, ana shida gani huyu?
Tena na kile kitambi chake, sijui ana hata kazi za kufanya. Si anaenda hata shamba na baba kila siku. Hey.
Kwa hiyo mmekaa mnanijadili mimi, si ndio?
Kwani wewe umesikia kuna mtu mwingine anajadiliwa tofauti na wewe? Ni wewe ndio tunakujadili.
Alafu kaka Mashimba, unajua mwanzoni tulikuwa tunaishi vizuri sana na wewe, lakini sasa hivi umekuwa na kielele, una mambo ya kinafiki kinafiki, umekuwaje wewe?
Tulia. Selina, huo mdomo uwe na kikomo. Usiniambie nina kielele. Sasa sikieni. Mimi ndo Mashimba. Kuanzia kesho sheria ziko hivi. Nataka chakula tule kwa wakati. Moja hiyo. Mbili, sitaki mtu yoyote atoke hapa bila ruksa yangu mimi. Tatu, sitaki marafiki wa ovyo ovyo hapa. Sijui ametoka huko, sijui. Sitaki. Nne, kwako wewe. Sitaki kusikia mahusiano yako wewe na Jeremia hapa wala kule mitaani, na wala sitaki kusikia neno Jeremia hapa kwenye hii familia. Sasa jichanganye, useme tu hata Jumanne. Yaani ukosee tu kwenye ile J useme hata Jumanne, nitakunyosha wewe. Sitaki mjadala, hilo limeeleweka. Na sitaki mrudie kunijadili mimi.
Sasa nisikilize kwa makini nikwambie. Yaani huyo aliyekupa haya mamlaka unaotuletea hapa ameshindwa na hana uwezo wa kuniamuru mimi kuhusu Jeremia. Ije kuwa wewe utaweza? Yaani ni hivi, wewe endelea kuongea mambo mengine yote ila usiingilie mahusiano yangu wala usizungumzie kuhusu Jeremia.
Hivi tumeshaanza kuwa tunabishana, si ndio? Tumeanza kubishana mimi na nyie, si ndio?
Kwani wewe ni nani?
Unataka kujua mimi ni nani? Sasa mimi ni nyani mtini aliyetoka porini akaenda mjini, akatoka mjini akaja hapa kijijini kwa ajili yako wewe mpumbavu. Si unataka kujua mimi ni nani?
Naomba nikwambie vizuri kabisa unielewe. Thamani sio zawadi kwamba kila mtu atapewa. Ila unatakiwa ustahili kwanza ndio upewe. Ila we Mashimba ustahili thamani, ustahili. Unastahili dharau. Sasa endelea kunifuatilia, nitakuonyesha mimi ni nani. Nipishe huko mimi.
Selina, unamuona huyu mpumbavu? Unaona anachokifanya huyu mjinga? Mimi nikimzuru hapa kweli mimi sinaweza nikaenda mimi jela mimi kufungwa mimi wewe.
Haki ya nani? Hebu nisikilize vizuri. Unajua dharau unainunua kwa gharama zako mwenyewe. Halafu nilivyokuwa nikikuona mwili mkubwa, ndevu, nikaa najivunia kuwa tuna kaka mwenye akili. Lakini kumbe tuna mnafiki aliyekosa dela, akavaa tukampigia kitchen party tukajua ni wa kike na sio wa kiume. Kuwa na tabia za wanaume, acha kuwa kama mwanamke. Sio Zena tu, hata kwangu umeuasha, subiri kuuota.
Hivi si nipanga hii. Watu wananidharau je hawa wajinga hawa. Si panga inaweza nikamaliza kabisa hawa watu. Ni wachinje chinje mimi niende mjini hapo. Ndio maana watu wanafia jela sababu ya ujinga kama huu.
Ngoja niwanyoshe mbwa hawa, niwanyoshe. Selina na Zena, na waombeni hapa nje.
Aliyo mayū ūlū īliswala lyenīlī lya kūntwala kūshule ūng'wanikī ng'wenūyū, nene nalībona ndīhu gete shi. Untwale kūshule ūng'wanikī akasome, alikasoma maki lūūlū? Alīkī nūbing'we mayū mwakulīla hakaya, mwakulīla hilange. Ūng'wanikī ūlū ūkūlīla hakaya alilangwa kusudi akabeje kaya yakwe, alū kūshule alīkachola manduka alikasoma kwīta kī ūng'wanikī? Nane nantwale kūshule, īswala lya kūnsomisha ng'wanikī ūyū banilekelage nene.
Bebe ntwalage dūhū kūshule, ūbalizishe dūhū, gūtīho ūgūngī.
Yaani mayū kwakweli yani īwelelo yenīyī gete, yani tūntwale kūshule tūkandye kūfunya hela jakunīpīla kūshule ūng'wanikī kwasababu ya kūbalizisha abalemelwa benaba tūndogoso tūkajizisha tūndogoso jenīji. Ūlū balanikoye sana mayū nene nalīntwala kwipolu aje kūlūbaga.
Yaya, ūnene ūkūja kūlūbaga natūkūzunīlīja. Ntwalage dūhū kūshule, nene ūgwenūyo yaya.
Alafu mayū nene nalībūja, hivi ūng'wenyekiti ng'wenūyū mayū būlī alīyifatilia sana īkaya yenīyī, inamana ūng'wanikī atanidebile gīkī ūnene hū ntemi? Ūng'wenyekiti ng'wenūyū akanicholaga mhayo, na tena kwandya kūyūkafunya hela ūnene kwasababu ya.
Hūna ng'wana wakwe.
Jeremia, unaweza ukaniambia una malengo gani na Zena?
Leo mjomba.
Maana nijaribu kuongea naye akanigusia, nikamwambia kuite uje tuongee.
Ni kweli, lakini pia kwanza nikuombe radhi kutokana na kwamba ilikuwa nije jana, lakini kulingana na majukumu nikajikuta nimeshindwa kufika. Malengo nilionayo ni kuishi na Zena kwa sababu Zena ni msichana ninayempenda sana.
Sawa sawa.
Yeah, lakini kutokana na kwamba nampenda nalazimika kuhakikisha siishi naye pale nyumbani kutokana na changamoto zilizoko pale za mama yangu na dada yangu. Kwa hiyo hapa napigana usiku na mchana kuhakikisha napata angalau chumba ili asipate kero.
Kwa hilo umegusia ni swala jema sana. Kwanza niwapongeze. Na mimi niko upande wenu.
Mimi niseme tu mjomba, hujawahi kuwa upande mwingine, siku zote uko upande wetu. Na mara nyingi nimekuwa nikimwambia Zena kwamba ajivunie uwepo wako, lakini sio yeye tu, hata mimi najivunia uwepo wako kwa sababu unatupigania kila tunapo changamoto zinapokuja, unatushauri, na ndio maana mpaka leo tuko hapa.
Yeah, na ni kweli, na nikwambie kitu kimoja, na hicho hasa ndo nimekuitia. Nikuombe tu katafute chumba, ikiwezekana kajumba kazuri, takupatia pesa ukalipia.
Mjomba, nakushukuru sana. Mimi nikushukuru sana. Japo najua siwezi kusema neno lolote ambalo unaweza likaonyesha furaha nilionayo moyoni mwangu, lakini tunaomba nikuahidi kwamba sitokuangusha.
Tuko pamoja mjomba.
I say
Na nikwambie kitu kimoja kuhusu Zena. Ni mtoto ambaye amekuwa kwenye malezi mazuri sana. Zena nimemkuza, umepata jiko jema.
yeah,
Nikuombe ukae na Zena vizuri, mpendane, mheshimiane, najua mtafika mbali, na mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe na Zena.
mjomba, mimi nadhani hilo halina ubishi kwa sababu Zena mimi namfahamu ni msichana mpole, ana heshima na kila kitu. Kwa hiyo na mimi nakuahidi kwamba nitampenda na nitaishi naye, sitakuangusha kwa sehemu yoyote ile.
Sina shaka juu ya hilo, na ndio maana nafanya haya yote kwa ajili yenu, na ninajua kuna changamoto ambazo mtapitia, Jaribuni kuzibeba na mzishinde. Najua zitakuja nyingi, ila sina shaka na nyinyi mtashinda.
Yaani kweli make najua kwamba tunaenda kuingia kwenye vita kubwa. Lakini nijuavyo kwamba Mungu atasimama. Na popote Mungu anaposimama, shetani huwa hana nguvu.
Aswa? Mjomba, basi sawa. Mimi nikuache uendelee na majukumu yako.
Sawa.
Tutaonana, na ukipata muda mwingine mzuri jaribu kumuita na mwenzio mje pamoja tuongee.
Sawa, nitamwambia kwa sababu najua sasa hivi anasubiria mrejesho. Baada ya kuniletea taarifa akaniambia utakachoongea na mjomba niambie, uje uniambie. Kwa hiyo hapa naenda kumpa huo mrejesho, lakini nadhani tutakujulisha ni lini tutakuja ili tuongee.
Sawa mjomba.
Mimi nikushukuru, lakini pia nikuahidi tu kwamba sitakuangusha.
Sina shaka na wewe.
Asante.
Haya mjomba.
Wewe nani alikwambia kuingia ndani kwangu huku? Ulienda kufanya nini?
It is my pen.
Eh? Umeanza tena kuniongelesha yale majogoli yako eti? Nilishakwambia majogoli usiniongeleshe mimi. Unataka kutoa roho yangu eti?
Dadi, nipe hela nikanunue juisi na biskuti, nachelewa.
Wewe hujamwambia mtu yote hapa nyumbani, umeshamwambia nani?
No anyone.
Na kule mechakake no no wene no wene no wene hintu kilo no wene hintu kilo. Umeshamwambia mtu yote hapa nyumbani?
Sijamwambia mtu yoyote, ila usiponipa hela ya kununua juisi namwambia bibi.
Mwana kebo kabisa kule na budu mtwengu. Unataka shingapi?
Hela ya noti.
Ndio shingapi sasa hela ya noti mwanangu? Kwani nikikupa sasa ndio hautamwambia yoyote eti? Yaani kwa kweli unakunigandia ya halo wangu. Ndio siniombe nyingine sasa.
Hii ni ya leo tu, kesho asubuhi na.
Ankiwanika ruka, yaani umenigeuka, tumeongea tu sasa hivi hapa. Usimwambie sasa mwingine nitakupa sawa. Sasa yani wewe kilo kimona tu uiza kulomba hela, yani kilo kiingia tu nakuja naomba hela. Si ndio tanenepa sasa hivi tu eti? Utobi na matamagiriri nyamuli habasabi. Chaka mwaniki. Mpukingira kwitaki na ruharo rwiha nakufuata mashariti mpaka nanali. Ise namfunye moto wize hanze mumone pie. Urukagaruka tu nipe hela ya juisi. Wewe mashemaga kokine akaya. Ento bena ng'ombe cheni kigere.
Mkeo hivi ndani nimekuachia matilia mboga kweli?
Umeona sasa unavyosahau eh?
Basi jitahidi basi kuandaa vitu vitamu vitamu. Sawa.
Odi hapa. Odi.
Karibu mzee Simoni.
Karibu baba. Shikamoo.
Bwana Masalu.
Mzee.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Na wala sio kukaa.
Karibu ukae baba. Karibu kiti.
Basi sawa. Karibu tukusikilize mzee.
Bwana Masalu, nimekuja kutoa onyo kwa mke wako. Akae mbali na binti yangu. Maana yeye ni kiherehere, anashawishi na ndio mwalimu mzuri tu kwa kushawishi wengine. Huo ukiherehere wake, ushawishi wake, na kuwa mwalimu mzuri kwa kushawishi watu, uache kabisa.
Mzee, kwanza tulia. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Hauna sababu ya wewe kutumia nguvu kufoka kama unavyofoka sasa hivi. Sisi tumeelewana? Jaribu kuwa mstaarabu.
Ustaarabu auanze mke wako. Na ustaarabu wenyewe akae mbali na binti yangu. Basi
Baba, nakuheshimu. Tena nakuheshimu kama anavyomheshimu baba yangu mzazi, lakini naona unataka kunivunjia heshima. Hivi mimi ni lini niliwahi kumrubuni huyo Zena leo na Jeremia?
Subiri mke wangu, mzee wangu. Kama nilivyokuambia, jitahidi kuwa mstaarabu sawa sawa na muonekano wako. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Naomba unisikilize. Kama una sababu zako zingine za makusudi, sawa, naomba tuzungumze watu wawili, mimi pamoja na wewe. Sio kuja kufoka nyumbani kwangu.
Mimi na wewe tuzungumze nini? Nimeshazungumza, nimemaliza. Basi.
Sawa. Ujumbe umefika.
Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu mzee. Kwanza nisikilize. Huyo mwanao Zena ndiye mtu anayempenda Jeremia. Leo unajaribu kuweka visa ili kuharibu mahusiano yao. Wewe mzee una shida gani wewe? Una matatizo gani mzee wangu?
Aha. Kumbe wewe ndio kiongozi wao, si ndio? Sasa endelea na waambie wenzio kwamba waendelee kumshawishi binti yangu, lakini tusije tukaraumiana mwisho wa siku.
Hebu sikiliza wewe mzee. Kukaa mbali na binti yako hatutakaa. Na tutahakikisha tunapambana na unyanyasaji wako. Sijui unanielewa? Tutahakikisha Zena anakuwa na furaha yake.
Sawa. Sawa. Endeleeni. Lakini mwisho wa siku tutajua mbichi zipi na mbivu zipi. Si ndio hivyo? We!
Dada, hivi huyu ndio babake na Zena?
Kwani ulijui zile ndo lenyewe?
Haya, huyu kiboko. Hata kwa bure hapana.
Bora na baba yetu.
Jamani, kiufupi sio mstaarabu.
Yaani Zena ana baba mkali, bora na wakwetu.
Maria, mimi acha nitoke.
Sawa. Huyu kiboko. Ni kiboko?
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.